Historia ya Wapare. Wapare ni kabila kutoka milima ya Pare, mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Lugha yao ni Kipare au Chasu. Asili ya Waasu. Kabla ya kuingia huko, inasemekana walikuwa Taveta, Kenya, kwa zaidi ya karne moja iliyopita, na wakati huo walikuwa wakijulikana kwa jina la Waasu. Masimulizi yanasema walipoingia Tanganyika, walitamani kufanya makao yao kwenye miteremko ya mlima Kilimanjaro, lakini wakavurumishwa na wenzao waliokuwepo kabla yao, yaani Wachaga. Wachaga hao hawakuwa radhi kuwaruhusu Wapare kuwa na makazi eneo hili, hivyo waliwafukuza kwa kupigana kama ilivyokuwa tabia ya makabila mengi hapo zamani. Asili ya neno Wapare. Wakati wa kupambana walikuwa wakiambiana mpare mpare, wakimaanisha mpige sana mpige. Wakati wakatimka mbio na kuparamia milima ambayo sasa inaitwa milima ya Upare. Wakati wakaanza kuitwa Wapare kwa maana ya wapige. Hata hivyo, huo ni utani wa Wachaga kwa Wapare, na ilivyotokea mwingiliano wa maana ya neno hilo, coincidence, kwamba kulitokea vita kati ya Wachaga na Wapare na neno hilo la Kichaga mpare likawa na maana ya mpige, basi watani hao wakasema wao ndio waliotoa jina la kabila la Wapare. Hizi ni hadithi zinazosimuliwa na baadhi ya Wachaga ambao ndio watani pekee wa Wapare, utani uliozaliwa baada ya purukushani hizo za kuingia Tanganyika. Hata hivyo, hakuna hata Mpare mmoja anayeafiki maelezo hayo, isipokuwa wanakiri kuwa walitokea Taveta. Ndiyo maana hata baadhi ya maneno na lafudhi yao haiko mbali sana na maana halisi ya neno Wapare, watu wa Taveta. Kutokana na tafiti za lugha na matamshi mbalimbali, inasemekana matamshi ya neno la Kipare m hubadilika na kuwa p katika Kiswahili. Kwa mfano mbengo kwa Kiswahili ni pengo. Neno mbinga kwa Kiswahili ni pinga n.k. Hivyo neno Pare linatokana na neno mbare likiwa na maana ya kabila au mkabila au hata mara nyingine aina katika kutofautisha aina za vitu, kwa Kiingereza classification. Kwa mfano unaweza kusema mbuzi hawa ni mbare ani. Hivyo Wapare walijiita Vambare wakiwa na maana ya sisi wa kabila moja tunaoongea lugha ya Chasu. Hapo ndipo neno Vambare linabadilika katika Kiswahili na kuwa Wapare. Tukumbuke katika lugha ya Kipare pia wanatambua makabila mengine kama Washamba, Wasamba, Vaha, Wachaga, Vambugu, Wambugu, Vakwavi, Wamasai, Vakizungo, Wahaya, Vakamba, Wakamba, Vajaluo, Wajaluo. Wale ambao hawatambuliki kwa makabila yao huitwa Vanyika au Mnyika kama ni mmoja. Wachaga nao wanalo neno linalofanana na hilo linaloitwa Chasaka. Makundi makubwa ya Wapare. Wapare wamegawanyika katika makundi mawili makubwa. Moja, Wapare Wapare ya kusini, Wapare wa Same. Mbili, Wapare Wapare ya kaskazini, Wapare wa Mwanga. Wapare wa Mwanga wamegawanyika mara mbili. Wapare wa Ugweno wanatumia lugha ya Kigweno. Wapare wa Usangi wanatumia lugha ya Kipare. Makao ya Wapare. Wapare wanatokea katika wilaya za Same na Mwanga, lakini pia wapo katika wilaya ya Moshi vijijini, Chekereni, Himo, Mabungo, Moshi mjini, wilaya ya Hai Rundugai, Mto Weruweru, wilaya ya Lushoto, Mbuli, Mavumo. Wapare pia wanaishi maeneo ya Taita, Taveta na Ukamba, Kenya. Shughuli za uchumi. Jamii za Wapare zimegawanyika katika makundi ya wafugaji na wakulima. Wafugaji wengi walihamia tambarare za Upareni, wakulima waliishi milimani na wafuaji wa vyuma walikaa maeneo yenye chuma. Wapare walijulikana kwa kupeleka vijana wa kiume jando, mshitu, ambako walipata mafunzo ya maisha ya familia. Wapare walikuwa hodari katika kilimo, ufugaji, biashara. Wapare walijulikana kwa ufundi wao wa kufua chuma na bidhaa kama majembe, mapanga, mikuki, visu. Mila na desturi muhimu: moja, kula chakula kwa pamoja. Mbili, msaragambo, ushirikiano wa kijamii kwa kazi za maendeleo. Tatu, kiwili, kusaidiana katika kazi za kilimo. Vyakula maarufu vya Wapare: Makande, impure, ugali, ibada, ndizi, wali, mboga kama kishumba, kibulu, msele. Mapacha kati ya Wapare. Kulikuwa na imani potofu kuwa mapacha wanaleta mkosi. Watoto waliotangulia kuota meno ya juu walionekana kuwa na laana na walitupwa kwenye mawe maalum kama Malemeni, Mbaga, Ikamba, Usangi, Mkumba Vana, Songoa, Lubego, Mwanga. Mmoja wa watoto hao, Nathanaeli Mgaya, alinusurika na kuwa mchungaji maarufu. Hitimisho. Historia ya Wapare ina mengi ya kujifunza, hasa katika mshikamano wa kijamii, uvumilivu na uthabiti wa kiuchumi. Mila zao kama ndala, msaragambo na kiwili zinaweza kufundisha jamii nyingi kuhusu mshikamano na maendeleo ya pamoja. Tujifunze kutoka historia yetu na kuendeleza mazuri tuliyorithi.
Ninakutengenezea hadithi ya mila potofu iliyowatesa Wapare kwa muda mrefu. Hadithi hiyo ni juu ya imani yao hiyo kuhusu watoto mapacha na waliotangulia kuota meno ya juu. Kuwa nami hapa, usisahau kukomenti na kulike ili kufanya nipate moyo zaidi wa mfululizo wa historia na hadithi pamoja na mafunzo mbalimbali. Nimefurahi kuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho wa historia hii. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.